Yes, Tanzania mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapo Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Siku zote huwa tunasema hii ni Room of Hustler, sehemu ambapo washikaji wanakutana na kudiskasi vitu viwili vitatu. Na leo kuna discussion yetu ya Business Battle, tuna mada ambayo ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana na watu wengi wamekuwa kikisikia sana kule masikio, lakini tukasema je, ni watu wangapi ambao wanakuwa wanajua kuhusiana na hichi kitu? Ukisikia mtu anasema kujibrandi au mimi najibrandi, tunakuwa tunalisikia sana neno hilo kwa wasanii, wafanyabiashara mbalimbali na watu wengine wengi ambao wanapenda kulitumia neno hilo. Kasema leo tulishushe hapa kwenye Business Battle tuweze kujadili nini unaelewa ukimsikia mtu anasema mimi najibrandi au mimi ni brandi au brandi ni nini. Hivyo natamani kuona ukishusha maoni yako hapo chini tuweze kuwa tunajuzana zaidi kama kweli unaelewa unaposikia mtu anasema hivyo. Lakini tumepata maoni ya watu wawili watatu ambao ni washikaji zetu. Kuna wafanyabiashara, kuna watu wa fursa, lakini pia kuna wachambuzi. Tumeweza kupata maoni ya watu wengi sana, lakini tutaanza na maoni ya Dula Bamcho. Kama kawaida, huyu amekuwa ni mshikaji wetu ambaye tumekuwa tunashirikiana naye kule vitu vingi, hususan kule maoni mbalimbali. Amekuwa kila akiona jambo au tukimtupia jambo huwa analichambua kwa ukubwa zaidi. Ameweza kuelezea yeye anavyoelewa brandi. So Dula Bamcho kutoka Mwanza, utamsikia Dula Bamcho.
Kwenye sayansi ya biashara ama sanaa ya biashara, tukisema neno branding ama chapa ama kujibrand ama kutengeneza brand ni kutengeneza utofauti au kutengeneza mwonekano wa tofauti utakaoionyesha biashara yako inaweza kuwa inatofautiana kimuonekano na zile biashara zingine ambazo unashindana nazo sokoni. Lakini pia ni kutengeneza mindset kwa wale watu ambao umewatarget kwenda kuwauzia hiyo biashara ama hiyo huduma ama hiyo bidhaa. Sasa tunaposema branding, lazima kuna vitu na consist. Ukitaka kutengeneza brand ama kutengeneza chapa, ni lazima uzingatie karibu vitu vinne, kwa maana ya kwamba ni lazima uzingatie brand name, uzingatie brand logo, lakini uzingatie brand colors na uzingatie brand slogan. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba kama unahitaji kufika sokoni na kutengeneza utofauti ambao utakutofautisha na washindani wako sokoni, lakini utofauti huo utawafanya wale walaji wako ama watu wanaohitaji kununua bidhaa yako ambao wewe umewalenga waweze kukutofautisha. Sasa ni lazima uwe na company name ama brand name, lakini lazima uwe na logo ambayo watu wakiiona hiyo logo kwenye bidhaa ama huduma wanajua huyu ni fulani. Lakini ni lazima uchague rangi ambazo zitakutambulisha wewe sokoni. Lazima uwe na brand colors, lakini lazima uwe na brand slogan. Brand slogan ni neno lipi ama sentence ipi unaweza kuitumia na kuwafanya wale customers ambao wanapokea huduma yako ama bidhaa yako wakaona wao ni sehemu ya biashara hiyo ama ni sehemu ya hiyo bidhaa au huduma. Mfano, unaweza ukasikia Clouds FM ama Clouds Media wanakwambia The People Station. Kama unasikia The People Station na wewe ni mtu ambaye unafuatilia chombo cha habari, unaisikiliza redio, ukisikia The People Station, redio ya watu, ni moja ya slogan inayowafanya watu wanaoifuatilia Clouds waamini kuwa wao ni sehemu ya umiliki wa redio ile, kwa maana ile redio ni yao na wao ndio watu. Kwa hiyo ukiwa unawaza kulifikia soko, kutengeneza muonekano ambao utaweza kukutambulisha sokoni, ni lazima ujue kuwa unahitaji kuwa na brand slogan, uwe na brand colors, uwe na brand logo, lakini uwe na brand name. Kwa maana hiyo utaweza kulifikia soko na watu wataweza kukupokea na kukutofautisha na wale watu ambao unashindana nao sokoni. Lakini purpose ya branding ni nini? Lipi kusudio la kufanya branding? Ni lazima uweze kuwaonyesha watu product ama service unayoenda kuiofa sokoni ikiwa na muonekano upi. Lakini ni lazima kwenye hiyo kitu ukiweka pale, lazima ionyeshe uhalisia wa eneo kwamba hii kampuni ama hii taasisi inapatikana wapi na huduma yake ama bidhaa yake inatoka katika ubora upi na una thamani ipi. Kwa maana ya kama utaweka bei, ni lazima bei yako ionyeshe uhalisia wa chapa yako. Kwa hiyo unapotafuta uhalisia wa branding sokoni, ni lazima ujue kabisa kama unataka kutengeneza chapa ama muonekano sokoni, ni lazima uzingatie baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kukutambulisha sokoni, lakini vinaweza kukufanya wewe uwe tofauti na wale ambao unashindana nao kwenye hiyo biashara, lakini pia na wale ambao watakuwa ni wateja wako ama walaji wako watakuwa kwenye Nzuri ya kukutofautisha na wale ambao unashindana nao sokoni. Kwa hiyo to brand ama kufanya branding ni kitu ambacho kwenye sayansi ya biashara ama kwenye sanaa ya biashara sio kitu unachoweza kukiepuka, ni kitu ambacho ni given, yani ni kitu ambacho ni lazima ukifanye, lakini katika kukifanya ni lazima uzingatie katika misingi ya ubora na misingi ya ushindani, kwa maana ya kwamba ni lazima uangalie wale unaoenda kushindana nao sokoni, nguvu zao ipoje na wewe nguvu zako zipoje, lakini wenzio wamejiweka vipi kwenye uhalisia wa hiyo biashara au huduma au bidhaa wanayoenda kuifikisha sokoni. Je, unashindana nao katika muktadha upi? Je, wewe umejipanga katika eneo hilo? Kwa hiyo huwezi kwenda kushindana na watu sokoni ama kuwasilisha chapa yako au muonekano wako katika muonekano wa kawaida. Kwa hiyo ni lazima utengeneze muonekano ambao utaweza kukutofautisha na wengine, lakini pia utawavutia walaji wako na utawafanya waendelee kukufuatilia wewe na huduma yako na bidhaa yako. Hiyo ndiyo branding. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza brand au kufanya branding ya biashara yako au ya huduma au bidhaa unayouza, ni lazima uzingatie hivyo vitu. Taasisi ambazo zimeenda mbali zaidi kwenye swala la branding, kwenye swala la kutengeneza chapa. Sasa kwa nini zingine zinaenda mbali zaidi? Kuna wengine ama kuna taasisi zingine ama kampuni zingine ama wafanyabiashara wengine hawajioni kwenye kuishia tu na kwenye brand name, brand logo, brand slogan, even brand colors. Wengine wameenda zaidi mpaka wanaongeza kuhusu mission, lakini pia wanaongeza visual identity design, lakini wengine wanaenda mbali zaidi, wanatengeneza pia tone of voice ama music smell. Kwa nini? Yote tu ni kutaka kutengeneza utofauti ambao unaweza kukupeleka sokoni na kukutofautisha na watu wengine kwenye hiyo biashara husika unayoifanya na wale watu ambao unashindana nao, lakini kuweza kuwafikia watu na wakakupokea katika mitazamo tofauti, kwa maana ya kwamba utakapotumia music smell kwenye kujibrand ama kutengeneza chapa, ina maana unawapa nafasi watu ambao wanavutiwa na muziki kusikiliza ama kufuatilia chapa yako ama kufuatilia muonekano ambao wewe umeutengeneza. Kama utatumia tone of voice, yani kutengeneza sauti ambayo watu wakiisikia wanajua kabisa hii ni chapa ya fulani, kama vile unaweza kusikia Clouds wakisema Clouds FM, ile tu inamtosha mtu kusikia kwamba hii sauti si ya chombo kingine chochote cha habari au cha mfanyabiashara mwingine yoyote anayejihusisha na biashara ya habari, tofauti na Clouds peke yake. Sasa ni lazima ukiwa unataka kulifikia soko, ni lazima utengeneze mazingira ambayo yatakusaidia kutengeneza chapa ambayo itakupa utofauti na itakupa muonekano wa kiushindani na wale watu unaoshindana nao sokoni. Kwa maana ukiweza kujitofautisha na wale unaoshindana nao sokoni, utakuwa umeweza kujitofautisha katika misingi ya kulifikia soko lako lile ulilolilenga ama ulilo target. Kwa hiyo biashara ama sayansi ya biashara ama sanaa ya biashara haiwezi kuwa mbali ama kuepukika na branding ama chapa. Sasa wewe ukiwa kama mtu ama taasisi ama mtayarishaji wa bidhaa ama huduma na unataka kuifikisha sokoni, ni lazima uweke utulivu na utengeneze mazingira ambayo yanaweza kukusaidia kutengeneza chapa ambayo itakuwa ni bora na itaweza kuwavutia walaji wako ambao wanataka kununua huduma ama bidhaa yako.
Lakini pia tumepata maoni ya kwake Msovera, mmoja kati ya mablaza ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye tasnia ya ujenzi, kuanzia kuchora ramani, usimamizi wa majengo na pia huduma za mafundi na vitu vingi ambavyo vinahusiana na mambo ya ujenzi. Na yeye pia ameweza kutoa ya kwake kuhusiana na uelewa wake neno hilo kujibrandi, au ukisikia mtu anasema yeye anajibrandi. So Msovera kutoka Alvade Lamani.
Bwana Ndeme, mzee wa Thejinnaz. Hii ishu ya kujibrand tunaisikia mara nyingi sana. Wasanii ndo mara nyingi sana wanatumia wasanii wa maigizo, wasanii wa nyimbo kwamba mimi bwana brand yangu nimetengeneza muda mrefu sana, au bwana mimi nataka kujibrand, nafanya hivi kwa ajili ya kujibrand. Lakini kujibrand, kabla ya kwenda mbele lazima tujue nini maana ya hilo neno lenyewe brand au branding. Kwa tafsiri ya ninavyojua kwamba mtu anaposema branding au brand ni ile namna ya kutengeneza kitu chanya, yani kitu kama hisia chanya, ile positive feeling kwa watu ambao unataka product yako au service yako iwafikie, au sio bwana?
Kwa hiyo ni namna vile ambavyo unavyotaka watu wakufikirie, watu wataitambuaje bidhaa yako wewe binafsi au kama taasisi. Kwa mfano ukisikia labda Thejinnaz platform, unajua bwana Alvade Ramani, yani hayo majina hayo mtu aweze kuona upekee wako. Mtu akisikia platform anasema yes, hii sasa ni nafasi ya mimi kwenda kukuza biashara yangu. Lakini vitu kama logo, sijui mambo ya rangi ama jina la bidhaa, sidhani kama inaingia moja kwa moja kwenye branding au kwenye neno branding. Sasa kwa nini unahitaji mtu kuwa na brand? Kwa mfano, mtu unahitaji kuwa na brand, lengo ni kukubalika mbele za watu unaotaka kuwalenga. Unahitaji brand kujiwezesha kupata kazi bora unayohitaji, au sio bwana? Mfano mtu msanii wa muziki, msanii wa maigizo, watu wa taaluma mbalimbali, wanasheria na nini, kuna namna ambavyo mtu anaweza kutengeneza ile brand, anaweza kutengeneza ile hisia yake chanya, aweze kukubalika katika jamii au kukubalika katika ili grupu yeye alilolitarget, au sio bwana, ili bidhaa yake ifike ama service yake ifike, kwa maana ya huduma. Kwa hiyo unajua kwenye issue ya kufanya branding inabidi mtu ubobee sana katika kitu chako. Yaani mfano kama wewe ni msanii, manake inabidi uwe na uelewa mpana wa sanaa unayoifanya, kama ni maigizo, kama ni ngoma. Kama wewe ni mchora ramani, inabidi uelewe sanaa yako ya ramani inataka nini. Kama wewe ni mtu wa masoko. Kwa hiyo ile namna ya wewe kuwa na ile exposure, namna ya wewe kuwa na ile knowledge, skills, experience katika kitu unachokifanya ni yenyewe ni sehemu ya branding. Ndio maana mtu anasema nimejikita kwenye branding, nimeitengeneza brand yangu kwa muda mrefu, afu mtu anakuja kuiharibu. Anamaanisha kwamba ametumia muda mwingi kuwekeza nguvu, maarifa, sometimes hata pesa kwa yeye kuweka muonekano chanya katika wateja wake, alafu mtu anakuja kuharibu. Kwa hiyo kuna ile mtu kupata exposure, lazima uweze kujifunza, ni sehemu ya kutengeneza hiyo branding. Kwa hiyo kwa mwisho unaweza kusema kwamba wewe kama mtoa huduma, au sio bwana, au mtengeneza bidhaa, unataka utambulike kwa style gani, sio bwana? Mfano ukisikia neno Alvade Ramani, mimi nataka nitambulike kwenye masuala ya ramani, natoa solution za majengo, za ujenzi, natoa design ambazo zitamfanya mtu aweze labda ku design ambazo zitakuwa zina fit mahitaji yake na mambo mengine mengine. Kwa hiyo mtu anayetaka kujibrand maana yake awe mtu makini, awe mtu mchapakazi, mwaminifu, anayeweza kujifunza, awe tayari kukosolewa, kujirekebisha pale anapo. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinatengeneza branding bwana. Thejinnaz platform. This is Alvade Ramani. Salamu sana wote ziwafikie.
Yes, tumewasikia watu wengi, lakini pia maoni bado ni mengi sana mdau wangu, na kama hujasubscribe account yetu ya YouTube ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Maoni yanaendelea hapa, tunakutana na moja kati ya kijana mpambanaji ambaye amekuwa akiuza au akitoa huduma za vifaa vya umwagiliaji na kuwafungia watu vifaa vya umwagiliaji. Hawa watu wanadili na kufunga zile greenhouse na vitu vingine kama hivyo, lakini pia amekuwa ni mdau mkubwa sana wa Thejinnaz platform kutokea MS Agritech. Ameweza kutoa maoni yake pia hapa hapa Thejinnaz platform.
Kujibrand ninavyofahamu mimi ni ile hali ya mtu kujitangaza yeye kama yeye, wasifu wake, ili kuweza kukuza jina lake, aidha kukuza jina la kampuni au kitu chochote anachokifanya kwenye nyanja tofauti tofauti. Inaweza ikawa siasa, inaweza ikawa muziki, inaweza ikawa kibiashara. Kivile ambavyo anakuza kampuni yake au anakuza jina lake, ndilo hicho kitu kinaitwa kujibrand, kinachopelekea yeye kuweza kutanua wigo wa masoko na kuwafikia wateja wengi zaidi kupitia ile brand aliyoitangaza yeye au kupitia lile jina alilolitangaza yeye. Mfano, unaweza ukachukulia mwanamuziki. Mwanamuziki yeye kama yeye ni brand, tofauti na ule muziki wake. Yani yeye kama yeye ni brand, kuanzia muonekano, namna anavyoishi lifestyle, mpaka mazingira ambayo anaenda kukaa, vyakula anavyokula, anavyochukua picha, anavyotengeneza video na nini, ni pale anatengeneza jina lake kuendelea kuwa hai kwenye midomo ya watu kwa ajili ya kumzungumzia. Ndivyo hivyo ambavyo yeye anajitengenezea brandi yake itakayompelekea watu wakiwa wanamsikiliza zaidi, ndivyo yeye anaweza kupata wafuasi wengi ambao wanaweza kumsaidia kuingizia kipato. Hivyo hivyo kwenye kibiashara, mtu anavyoamua kuchukua jina lake akalipeleka kwenye matangazo, akawa analipia kwenye maredio, matelevisheni, mablogi tofauti tofauti. Watu wanavyofikiwa na ile bidhaa au jina la hiyo bidhaa, ndivyo wanavyoibrand hiyo bidhaa iweze kuwafikia masikioni wateja wengi, na mtu ana soko huwa linakuwa kupitia hiyo bidhaa ya mtu kusikika masikioni mwake. Kwa hiyo mfano wewe unauza nyanya, kila siku unaisikia nyanya fulani inasifiwa, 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 hiyo ambayo anaibrand yeye, hata kama ni mbovu, lakini kuna watu watakuja kujaribu kuinunua hiyo nyanya mbovu, lakini kumbuka anapoijaribu tayari ameshainunua, wewe umeshaingiza fedha. Kwa kiufupi, kujibrandi ni kutengeneza uwasifu wako au uwasifu wa kampuni au uwasifu wa kitu unachokifanya ili kije kikupe faida na kuwa maarufu kuwafikia watu wengi.
Lakini pia akadaka maoni ya kwake mwanadada mpambanaji ambaye amekuwa amejikita sana kwenye mambo ya lishe, kuweza kuelimisha kuhusiana na lishe bora na vitu vingine kama hivyo. Huyu ni mwanadada ambaye ana nafasi ya juu sana kwenye kitengo hichi hapa cha mambo ya lishe. Bwana.
Kwa ninavyoelewa mimi, kujibrandi ni kujitangaza na kujiwekea mazingira ya wewe kutambulikana kwa jinsi fulani au kwa namna fulani. Kwa mfano unavyosema hivi, mimi Clara Lishe najibrandi, nimejibrandi kiasi cha kwamba mtu akisikia Clara Lishe moja kwa moja anaelewa kama ni mtu anayeshughulika na uuzaji wa bidhaa za lishe, lakini vile vile anatoa elimu ya lishe. Kwa hiyo hivyo ndio ninavyoelewa mimi. Kwa hiyo sasa kila mtu atajibrand au kujitangaza kutokana na kile anachokifanya na jamii inavyokuchukulia na kukuelewa, ndio hiyo kujibrand. Hayo ndio mawazo yangu mimi hapa Clara Josephat Sanga, ambaye ninajishughulisha na utoaji wa elimu ya lishe na kuandaa bidhaa mbalimbali za lishe.
Yes, na imani kabisa utakuwa umejifunza vitu vingi sana kufuatia maoni ya wadau mbalimbali ambayo yamekuwa akielezea kuhusiana na brandi au kujibrandi. Na wewe kama una chochote cha kutuambia, unaweza ukatuandikia kupitia comment hapo chini the way wewe unavyoelewa ukisikia mtu kujibrandi na vitu vingine kama hivyo. Hebu subscribe account yetu ya YouTube, endelea kukaa hapo kwa mada mbalimbali. Hapa hapa kuna Business Battle, battle fulani la